Salama. Salama kabisa mama.
Mangi. Na maongezi nawe.
Hakuna shida. Ongea tu mama.
Na maongezi nawe pembeni.
Sasa unanitaji kama hivi bwana, na wakati una watu wanaweza kaniona bwana.
Yaani ujue Mangi mpenzi wangu leo nina furaha. Unajua nina furaha? Hey.
Una furaha gani na wakati unasema kila siku kwamba mume wako anakuletea masabelente?
Yaani kama ulikuwa unajua furaha yangu inatoka huko. Yaani usichokijua mpenzi wangu, mume wangu anasafiri, anaenda Tanga. Hey, na huko Tanga anapoelekea naona anaenda kukaa mwezi au kama ninavyomjua akaenda mwezi, wiki mbili. Nilikwambia usijali, itafika tu siku yako. Kwa hiyo ninachokuambia kuwa leo uwanja wetu, ukumbi wetu, yaani kama holi leo tunajifaragua mguu netu mguu chaga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo ni mambo moto au ni mambo ni fire?
Hey, unauliza tena? Yaani hapo unavyoona kanituma vocha hapo.
Acha hayo mambo bana wewe.
Nisha sikiza sana ninavyotaka sifa mpenzi wangu.
Unaletaje mambo kama hayo bana?
Nimempanganyia miguu tele na kwambia ili asije akasema ngozi imesha kwa kawai kurudi unaambiwa. Mpanganyie miguu ha. Kanituma vocha dakika hii hapa nakwambia nipo kwa vocha. Sio mambo.
Nakubali.
Haya.
Hiyo hela nenda kanywe chochote kule bana.
Usiniambie wewe.
Mimi ndo nakukubali wewe.
Yaani hapo ndo ninapokupendea unaambiwa.
Aisee, leo yani leo kazi ipo. Hilo ni mama bonge la mama. Kazi leo hii.
Mama P. Mke wangu.
Beme yangu jamani. Niambie kipenzi.
Hatimaye Mungu amenibariki mama.
Nini?
Nimekuwa nikiombea kila siku nipate japo kazi. Ili mambo mengine yaende. Kiukweli Mungu amenibariki, nashukuru Mungu. Nimekuwa nikimuomba sana kuhusu kazi. Japo hata wiki moja. Unajua hizi kazi za siku mbili, mara unakaa wiki moja kazi hamna. Kwa hiyo Mungu amenibariki. Sio maana nimepiga simu. Kuna kazi ya kuelekea Tanga.
Usiniambie mume wangu. Umepata kazi. Hey, asante Mungu. Hey, kwa hiyo kazi maana nina furaha mpaka inapitiliza. Kazi Tanga hiyo.
Yeah.
Hey, lakini mmoja niulize kazi ya siku ngapi?
Kuhusu siku sijafahamu, lakini nafikiri itakuwa zaidi ya mwezi mmoja.
Hey, asante Mungu jamani, Mwenyezi Mungu umesikia kilio chetu. Kwa hiyo kazi mimi nakuombea Mwenyezi Mungu uende salama. Hivi nguo zile nguo sio nimefua za kazini? Sio itakuwa nimefua. Nitakupangania vizuri mume wangu usiwe na wasi.
Nimefurahia eh?
Mimi nawe sasa sura imekuja maana wakati umepata kazi. Mwenzangu habari za nini tena huyu mwenzangu kubadilisha mboga tunapata.
Sawa, kwa hiyo nafikiri niandalie begi langu ile pale.
Kwa hilo mmangu sijali. Yaani ngoja nikakuandalie vizuri, yani kila kitu na vile. Si unavaa vile vitu vyeusi yo? Yaani ngoja nikakuandalie mume wangu. Usichelewe. Umeona? Subiri.
Sawa.
Halo. Ndio engineer. Sawa sawa. Tuko njiani hapa ndo tunaelekea kupanda gari hapa tu. Eh. Aha. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Sawa. Kwa hiyo sawa. Sawa. Vipi ndugu yangu? Turudi. Eh? Turudi mwanangu, rumba limeingia Masai. Kifupi bosi hapa anasema kwa leo kazi imegairishwa kwa sababu kuna vitu havijapatikana. Kama siku mbili hivi kuna vitu ambavyo vimepatikana. Baada ya siku mbili itapatikana, tutaendelea, tutaenda baada ya siku mbili. Kwa hiyo hapa tu.
Sasa ndugu yangu nimeshamwambia mke wangu naenda kazini.
Kwenda jinsi. Na mimi hata mimi hapo kama mambo yangu kashavuruga. Mambo yangu mengi yashafeli kwa sababu hiyo.
Poa basi. Kwa si ile begi basi wewe toka nalo.
Asubuhi utakuja nalo au kama akisema tusafiri sawa.
Sikia, mimi kesho asubuhi nitapitia pale nyumbani kwako. Kuna sehemu kesho naenda nitapitia na kuacha vitu.
Basi basi turudi.
Yaani nakubali sana. Yaani leo hii umenifanyia kama surprise. Asi mtoto wewe. Sijui nikwambieje.
Usinichekeshe mpenzi wangu, sikiza nikwambie. Yaani hiyo yote tisa. Si unajua mume wangu ameanza kuwa anakaa karibia mwezi na yaani utaenjoy. Unajua utaenjoy. Leo tu mtoto ametusumbua, amechelewa kulala. Lakini nakuahidi uko utaenjoy sana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi nashukuru sana. Tena nashukuru sana. Alafu unajua huyu ni malaika eh? Ilifika kipindi yani anaona kabisa kwamba mimi kama ndo baba wa halali. Na ndio maana akaja akasinzia. Jamani. Sasa kitu ambacho ukifahamu, nataka nikufanyie bonge la biashara hapa mwongozo mzima.
Usichekeshe.
Ila usije ukanitaja kama mimi ndio nimekupa huo msingi.
Mume wangu,
Mange. Mimi kosa yangu mimi niko wapi? Majibu leo nijibu mimi maswali yangu yako wapi Mange? Umaskini wangu ndio unafanya au ndio mimi ndio malipo yangu kweli Mange? Niambie nini nimefanya? Kosa yangu liko wapi Mange? Unakufanya kitu kama hiki kweli kwangu? Najua unanidai ndio. Nikiwa na shida kwako nakuja kukopa kweli unanikopesha Mange. Mke wangu mbele ya mwanangu kweli unafanya hivi?
mume wangu naomba nisamehe. Nimepitia utundu.
Kwa nini mnanifanyia mimi vitu kama hivi jamani? Nimekosea wapi mimi? Mbona mimi nakuheshimu sana ndugu yangu. Wewe unanifanyia mimi vitu kama hivi, mimi nimekukosea wapi mimi? Sawa. Kama ni mradi mmenilipa sawa.
Nakuomba nisamehe tu. Nimeteleza tu.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Nimeteleza tu, naomba samani. Nimeteleza.
Wala usijali. Ila kitu kimoja. Hakika utalipa kwa hayo ambayo umefanya. Kama Mungu aliumba mbingu na nchi ananitazama mimi, jambo hili ambalo umelifanya leo, basi huyo Mungu atakuangalia kwa namna nyingine tena. Unaweza kaondoka. Nashukuru sana.
Naomba nisamehe.
Nenda kalale mama.
Usiniambie hivyo.
Nenda kalale, usijali. Naomba nilale, kisha nilale.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Nenda kalale, nenda kalale, usijali, usijali. Naomba nilale. Utakuwa unalala peke yako hapa kwenye hiki kitanda.
Naomba mwanangu.
Mume wangu, mume wangu, naomba nisamehe. Mume wangu, papi.
Hodi.
Karibu.
Ah, shemu lake hilo.
Karibu.
Uonekani?
Hamna, nipo mzima.
Ah, vipi bwana brother John, umemwona?
Ametoka, sijajua ameenda wapi.
Lakini begi lake lipo.
Begi lipo lakini yeye sijajua. Yaani ameondoka hapa toka alfajiri yani. Kwa hiyo sijajua yuko wapi. Begi lipo ndani.
Atakuwa kuna site moja hapo, kuna gorofa pale. Basi mimi ngoja nitamcheki.
Haya poa, karibu shem.
Asante. Mtoto jambo lakini?
Ajambo.
Ah, basi haina shida.
Shoga yangu. Mwanzo kilichonitokea jana, sitamani hata ijirudie tena katika ulimwengu huu. Shemeji yako jana si aliniaga naondoka Tanga?
Nikasema uwanja wangu shoga yangu, acha nijifarague. Nyamaza mwanangu, nyamaza. Mtoto nacho kibishi hichi kama babake mzazi.
Mnyonyeshe bwana wewe.
Babu katoka kunyonya sasa hivi shoga yangu. Ah.
Shida nini au joto?
Mambo yenyewe. Umeona bwana? Kaniaga naondoka Tanga. Nikasema uwanja wangu shoga yangu nijifarague. Upo shoga. Ah! Kama unavyonijua shoga yangu, mpenda kupendeza, mpenda kula vizuri. Upo shoga? Nikasema nafasi ndio hii na mimi nikamridhishe bwana. Kaambia hiyo hela guest ni game. Bwana huku hayupo. Upo? Mangi.
Ukamuita ukamfuata.
Babu nikampigia simu aje ndani. Kuja ndani mama tujifarague uwanja wangu uwanja nini? Mara nasikia hodi ngongo ngongo. Kufungua mlango mimi nikajua wewe. Huyo mume anadumkia.
Eh?
Shoga niliishiwa nguvu. Hey.
Mume karudi. Hiyo safari ya Tanga imeishia wapi tena?
Yaani fanya kama unaona shoga yangu sielewi, sijui watu walimtonya, yani mpaka nilikuhisi, yani changanyikiwa unajua? Nilihisi wewe ndio umemuita.
Mie tena. Nimuite bwanako kwani uliniambia kama katoka?
Unaambiwa kaja mule ndani. Kuja na kuambia mume wangu ule, yani shuti niliishiwa ganzi. Cha kushangaza mume wangu yule. Hajanipiga, hajanitia makofi wala hajanikaba. Katuacha mimi na wewe mwanaume. Akaanza kutoa ubili ubili zake nakwambia, kaubili ubili, mnyanyue mwanae, mshike nakwambia, hataki nimshike mwanae, sijui ndo kaniona tena na madubwasha.
Ushakuwa mchafu tena hivyo na mshikaje mtoto?
Fanya kama una mabala madogo mimi. Ah, shoga nilishiwa nguvu.
Mama mdogo wangu una mambo makubwa, wewe una michezo ya kikubwa, wewe una michezo ya hatari, hata sikuelewi kwanza. Mimi kama
Yaani fanya. Ha? Yaani mwenzio kwanza kilichonishtua, umeona? Na yani najua mama yangu haya maneno anamaanisha nini? Eh? Unajua maneno yanauma sana, bora mtu akutie kofi uliugulia kuliko maneno. Na wewe mwanaume huko sijui upo kwenye hali gani?
hebu wewe kwanza ndio kuna kitu sijakielewa hapo. Wewe umesema mmefumaniwa jana humo ndani na bwana Mangi.
Ndio. Aya.
Baada ya hapo tena Mangi kaondoka.
Shema anakwambia katoka kama mwezi mtu.
Ujue mimi sasa hivi hapo ulivyoniita hapa, nilikuwa natokea kule kwa Mama Amina kufuata vitumbua.
Eh.
Maana tumbo kwa linauma njaa. Lakini wakati wa kurudi pale bondeni pale darajani nimemuona kama Mangi.
Unajua usinitie usinichanganye kichwa.
Sasa nakuchanganya nini hapo? Wewe si unapenda hela? Ndio alikuwa anakutafutia hela.
Wewe unavyomuona kama yuko sawa.
Hapo kwenye usawa ndo sijafuatilia vizuri, lakini nilivyomuona kama mbona anaanza kunipa shaka.
Mda huu ndio umemkuta pale au?
Sasa hivi nimetoka kununua vitafunwa pale.
Hem, kwanza nibembelezee mtoto shoga yangu.
Na nini tena?
Nibembelezee. Ah, nisubirie.
We, vipi sasa kumbe mtu analia? Oh, basi basi basi. Mama yako anatafuta makubwa huyu.